Ambaye tunaye hapa Mheshimiwa James Mbatia, habari za asubuhi.
Salama.
Ni salama, tunashukuru, tupo salama na tuendelee kutoa pole kwako na kwa Tanzania kwa kile ambacho kimejiri Manyara. Naamini umekisikia, lakini pia tunakifuatilia. Tuanzie hapa kwenye hiki ambacho kimejiri. Yanapotokea majanga kama haya, nyie kama wataalam, cha kwanza kushauri huwa mnashauri kifanyike nini?
Kwanza kabisa nitoe pole kwa wote waliopoteza maisha na wengine wote ambao wana uhitaji wa haraka ili waweze kurudi kwenye hali yao ya kawaida, wale wote waliopotewa na wapendwa wao,
Ndio.
na wote niwatakie asubuhi njema wanaotusikiliza. Jambo la namna hii likishatokea, kitu cha kwanza kabisa cha kufanya ni kuhakikisha unapata taarifa sahihi na kutoa maelekezo sahihi, na maelekezo hayo ni sharti yafuatwe kwa sababu yanaokoa uhai wa viumbe hai na hasa binadamu. Na jambo la namna hii kunatakiwa kuwe na kituo maalum cha dharura ambacho ndio kinakuwa ni commanding au ni sehemu maalum ya kutoa taarifa ambayo inabidi itekelezwe na wote ambao wako kwenye uokozi. Yani unakuwa na kituo center operation ambayo kama ni jeshi unalielekeza hivi, kama ni raia unaelekeza hivi, na vyombo vyote vilivyoko na wananchi wenyewe kusikiliza, yani wanakuwa na utayari. Na hii inatakiwa iwe kila binadamu au ameshapata elimu hiyo mapema ya kwamba kuwa wanasema kitaalamu disaster preparedness, yani kuwa tayari ya kupata ile elimu ya majanga. Janga la namna hii, kama la moto utafanya hivi, kama la maji utafanya hivi, kama la mmomonyoko wa ardhi na pamoja na mvua kama ilivyotokea huko Manyara unafanya hivi, kama ni ajali ya gari, majanga ya aina mbalimbali. Kwa hiyo kile kituo maalum cha kutoa taarifa iliyo sahihi na iwe inatekelezwa ili kuokoa uhai, inabidi ndio kifanye kazi, na wote tuwe na hata vyombo vya habari kupata zile taarifa pale pale, badala ya kubahatisha na kusiweko na taharuki na watu wote. Hakuna haja ya kulaumiana, huyu anamlaumu huyu, wewe ulifanya hivi, huyu anauliza. Hapana, mnakuwa ni senta moja, mnatekeleza kwanza, mnakuwa ni timu moja, mnatekeleza kwanza uokoaji, mengine yanafuata baadaye.
Umezungumza kuhusiana na tahadhari na utayari wa jamii yenyewe au wananchi. Tanzania tuko wapi kwenye eneo la utayari wa majanga kwa wananchi wenyewe?
Tanzania kwa ujumla bado tuko nyuma sana kwenye eneo hili kwa sababu dunia ya leo ndio imesababisha matatizo makubwa kwa kiasi hiki. Nasema hivyo kwa sababu majanga asilia ya kidunia ya leo ni 4% tu ya majanga yote. 96% iliyobaki ni yale majanga yanayotengenezwa na binadamu. Na majanga yanayotengenezwa na binadamu yana hatua kuu mbili. Hatua ya kwanza ni lile janga unajua litatokea na unajua janga lipo na litatokea lini. Na hatua ya pili ni janga ambalo litatokea, unalijua, umelitengeneza binadamu, lakini hujui litatokea lini. Na hii inatokana na binadamu kuwa na kiburi, kujifanya kwamba tuna uwezo wa kufanya maendeleo na tukasahau asilia ya uumbaji wa dunia. Sasa unaweza kuona zile nchi ambazo zinasema zimeendelea, ule uharibifu wa ujumla wa mazingira, uharibifu wa hali ya hewa ndio umesababisha kitu kinachoitwa global warming, kwa jumla dunia kuwa na nyuzi joto zinakwenda juu, hali ya tete inayotokea kwa dunia yote. Sasa hii ni takiwa sasa, kwa kuwa tumeshafikia hatua hii, ni namna gani iliyo bora kidunia, kwa sababu dunia imekuwa ni kitu kimoja, na ukizingatia teknolojia iliyopo sasa hivi ya habari, teknolojia ya utayari ya kuifanya jamii iwe na utayari, ile public awareness ya kuweza kuligundua kwanza janga lenyewe, kuligundua kwanza, alafu ya pili ukishaligundua kulitawala janga lenyewe na kuwa na utayari wa kujikinga na janga lenyewe.
Kile ambacho kimetokea kaskazini mwa Tanzania mkoani Manyara sio kawaida sana kutokea, sio mara nyingi kusikia matukio kama haya, hususan kwa wananchi ambao wanakaa karibu na milima. Kuna uhatari gani kwa nyie ambao mnafahamu haya, kuishi karibu na milima kama hii kipindi hiki ambacho kuna tahadhari ya mvua kubwa?
Tukifuatia kwenye takwimu mbalimbali na zipo kwamba je, kwenye maeneo ya milima kama yalivyotokea kule Hanang, Mlima Hanang kule Manyara, je, ni miaka ya huko nyuma, labda miaka 100 iliyopita, miaka 200 iliyopita, hata miaka 500 iliyopita, je, iliwahi kutokea jambo kama hili? Yani wanasema returning period, ilishawahi kutokea mambo kama haya? Au milima kama Kilimanjaro, Pareni huko, milima ya Mwanza huko, maeneo yote ya mwinuko, je, kulishawahi kutokea mambo kama hayo? Sasa ukikuta kumeshatokea mambo kama hayo, sasa inarudi lini? Returning period yake, ile siku yake inarudi lini? Kwa hivyo unasema ni leo au ni kesho, yaani unakuwa tayari kwa wakati wote. Na sasa ukiwa tayari kwa wakati wote, kwa mfano ukijua, ukiangalia mji wa Katesh ulivyojengwa pale Hanang na ile miundombinu yote ya wakazi ambayo imejengwa chini tu ya mlima, maporomoko ya mlima, ungeona kwamba jambo kama ile miundombinu ya kufanya binadamu aweze kuishi na kukuza utu wake isingetakiwa ijengwe kwenye maporomoko ya mlima kwa kiasi kile. Hilo la kwanza. La pili, je, kama tumejenga sasa vile, tumeweka vizuizi vya namna gani vya kuweza, kama ni mmomonyoko wa ardhi kwa namna ile na mawe yalivyotokea, tumeweka vizuizi namna gani vya kukinga ikiwepo ikitokea kama ukuta mkubwa hivi, sio ukuta tu, tunasema zikuta, kuna kuta zile kwa mfano zile za unasukuma maji baharini alafu unaweka tuta, una reclaim land, yani unaweka yale matuta ambayo yenye kishindo kikubwa ya kuzuia jambo kama hilo linatokea. Na kuna swala pia la upandaji wa miti aina mbalimbali. Kwa hivyo unaweza kukuta sasa lini iliwahi kutokea kama hii. Kwa hivyo kabla hujatoa kibali au unaona watu wanajenga tu kwa sababu hawana knowledge ya namna hiyo, ingebidi wataalamu wetu waseme maeneo hatarishi yote lazima binadamu wasiishi kwenye yale maeneo ambayo ni hatarishi yote. Na ukishaacha sasa miundombinu ya uwekezaji kiasi kile, mikondo ya maji isifatwe ikafata utaratibu wake, wanasema mikondo asilia ya maji, yanatokea mambo ya namna hii. Kwa hivyo tusiseme hatujaiona labda miaka 10, miaka 20. Je, vizazi vya huko nyuma, miaka 100, miaka 200, labda miaka 500, iliwahi kutokea jambo kama hili? Tutasema ndio iliwahi kutokea, na ndio sababu nakuta milima mingine kama Kilimanjaro huko volkano iliwahi kutokea. Je, ilitokea miaka mingapi iliyopita? Okay, milima poromoko ilishawahi kutokea, ndio yanatokea mara kwa mara. Sasa kwa nini tunasubiri mpaka yatokee ndio tu react, yani ndio tuchukue hatua ya kwa swala hilo? Niseme kwamba sisi tumezoea kuwa reactive, tunasubiri jambo litokee ndio tunadili nalo au tunalifanyia kazi, badala ya kuwa proactive, yani kukinga zaidi. Yani kwenye taaluma ya majanga nasema kinga ni bora kuliko tiba. Sasa kwetu tunasubiri janga likishatokea, ni kama hili limetokea, tutazungumza hapa, tunasahau, tunaendelea na shughuli zetu. Likitokea jingine tena tunazungumza, tunasahau, tunaendelea na shughuli zetu. Na namna bora ya kufanya hilo ikiwa ni sehemu ya wabunge na wabunge wenzetu. Nakumbuka kwenye bunge wakati Mheshimiwa Kikwete, serikali ya awamu ya 4, tulilizungumza sana hili, na hata rais tulizungumza naye Mheshimiwa Jakaya Kikwete akaelewa hili jambo, tukazungumza na spika Makile wakaelewa hili jambo na serikali yenyewe. Na nakumbuka Brigadier General Msuya akiwa mkuu wa kitengo cha maafa, tulishirikiana naye sana na serikali kwa ujumla mpaka tukaanzisha sheria namba 7 ya mwaka 2005 ambayo inajulikana kama Disaster Management Act. Na tukasema sasa tumefika wakati wa kuanzisha wakala wa kusimamia majanga, wakala kama ilivyo TANROADS, kama ilivyo TARURA na wakala wengineo, yani tuwe na wakala na agency ya kusimamia masuala ya majanga. Na hiyo sheria ipo, lakini mpaka leo hii tunaambiwa kitengo kwenye ofisi ya waziri mkuu ni kwamba kupanga ni kuchagua. Sasa ni mshauri Mheshimiwa Rais Samia na serikali kwa ujumla, imefika sasa tuseme kwa kweli, tumeshafanya makosa mengi. Okay, tuseme yaliyopita si ndio yale. Hebu tuanzishe, tuwekeze kwenye kinga, tuwekeze kwenye kuanzisha sasa, kwa sababu sheria ipo na imeshafanyiwa marekebisho na amendments zake, tuweze tukaanzisha huu wakala wa kusimamia majanga, ili kila wakala aweze kufanya kazi yake ya kuangalia potential risk zote, yani majanga ya aina mbalimbali ambayo yanaweza yakatokea, namna gani ya kujikinga nayo, namna gani ya kuitikia hayo majanga, namna gani ya kuzuia hayo majanga, namna gani ya kuyatambua hayo majanga, na kutoa elimu ya teknolojia ya kisasa, kushirikiana na dunia ya kisasa. Tuende kwenye matendo zaidi badala ya kuwa kwenye maneno zaidi.
Mheshimiwa James Mbatia, tunapotangaziwa na hiyo tusaidie, tunapotangaziwa uwepo wa mvua kubwa, Huwa hatutangaziwi yatakayoambatana na mvua hiyo. Tumeona kwa Manyara ni imeanza mvua kubwa lakini ikaleta madhara hayo. Kwa nyie ambao ni wataalamu wa haya, mvua kubwa inaambatana hasa na majanga gani ambayo mtu anaweza kuanza kujikinga nayo?
Hapa kwa sasa hivi tunazungumzia swala la mvua kubwa. Kuna masuala ya matetemeko ya aina mbalimbali, kuna masuala ya moto, lakini kwa sababu ya ile la mvua ambalo limeshatangazwa, hii ni idara moja ya hali ya hewa imetoa utabiri wake, wanasema weather forecast, imetoa utabiri wake. Sasa majanga manake ni unachukua ule utabiri, ile probability ya kutokea, sasa ile yamkini ya kutokea unazidisha na ile impact na ile tukio litakavyotokea, impact yani ile athari itakayotokea. Hiyo sasa unapata janga lenyewe na ukubwa wa janga lenyewe. Sasa idara moja imetoa taarifa, imemaliza kazi yake. Sasa idara nyingine inayohusika inabidi kuchukua hatua, na kwenye majanga tunakuwa ni shirikishi, huna haja ya kumnyoshea kidole huyu wala yule. Sasa idara ya hali ya hewa ingeshirikiana sasa na wakala wa usimamizi wa majanga, inashirikiana na raia, inashirikiana na vyombo vya habari, kuna kuweko na uelewa wa pamoja namna ya likitokea. Kwa mfano tunasema mvua za El Nino zipo kwenye mikoa 7. Watu gani wako kwenye maeneo ya mabonde, watu gani wako kwenye maeneo ya labda ya mwinuko, nini labda likatokea hapa, ni mangapi yameshatokea, alafu mnafanya yamkini, inasema probability. Ukisema hivyo ikitokea alafu ukajikinga, inakuwa umeokoa maisha. Isipotokea hujapoteza chochote. Kwa hivyo unakuwa sasa, kwa sababu ni swala la yamkini, inaweza ikawa hivyo ikawa hivi, ndio sababu nasema weather forecast, yani matarajio yatakuwa namna gani. Taarifa umeshapata, ni taarifa sahihi? Ndio. Imetoka kwenye idara sahihi? Ndio. Sasa kusiweko na ubishano tena hapo. Sasa wengine wanachukua hatua, na ukiangalia jeshi letu la zimamoto kwa kweli halina vitendea kazi vya kutosha ya kuweza kuchukua hatua za namna hiyo. Ukiangalia jeshi letu la wananchi halina vitendea kazi vya kutosha vya kuchukua hatua namna hiyo. Kwa hiyo swala la majanga ni swala la kila mtu binafsi, lakini kuna yale majanga ambayo ni makubwa, sasa inabidi vyombo vingine viweze vikasaidia, vyombo vingine vikaweza kuwa ni shirikishi. Lakini kwa hali iliyofika kidunia leo hii na kwetu hapa Tanzania, unaona sisi tumejifunza tu. Kwa mfano, yametokea Kenya, watu zaidi ya 100 wamepoteza maisha. Yametokea Somalia sasa hivi watu zaidi ya 140 wamepoteza maisha, na kule zaidi ya watu milioni 1 hawana makazi. Yametokea Ethiopia huku. Kwa hivyo ukanda wote huu una mtikisiko mkubwa. Sasa hapa kwetu kwa mfano Manyara hapo imeshatokea zaidi ya watu 63 wamefariki, zaidi ya watu 100 wamejeruhiwa, 116. Sasa zaidi ya watu 5,000 hawana makazi. Uone kwa wakati mmoja watu 5,000 unawaweka kwenye hali ya namna gani ili kulinda utu wao. Sasa taarifa za namna hizi zikitokea, sasa inabidi mamlaka zinazohusika, na sasa hivi ni kwa sasa ni ofisi ya waziri mkuu, kwa sababu ndio kuna kitengo cha maafa, lakini kile kitengo kama nilivyosema hakina uwezo wa kutosha. Sasa unakuta unaenda kwenye jeshi, unaenda kwenye wizara ya mambo ya ndani, unaenda kwenye wizara ya fedha, unaenda kwenye wizara ya mazingira na zile zote zinazohusika na mambo ya namna hii, wizara ya elimu kutoa elimu iliyo rasmi na wizara ya habari na mawasiliano. Kwa mfano sasa hivi East Africa, kazi mnayofanya ni kazi kubwa sana ya kuelimisha na wapongeza. Wizara ya habari mnapata taarifa sahihi kwenye informal education, nayo inatoa taarifa ambazo ni sahihi kwa wakati sahihi, na tunakuwa tunahamasishana kwa ajili ya kuifanya Tanzania, mama Tanzania aweze kupumua vizuri na kwa upendo, iweze kuwa ni sehemu salama na nzuri zaidi yetu sote kuishi.
Mheshimiwa James, wakati tunamalizia mazungumzo yetu, tayari janga limetokea kama pale Manyara ambapo tunazungumza, maisha baada ya pale inabidi yaendelee. Tunakwendaje baada ya pale? Nini kinabidi kifanyike ili kurejesha hali ya kawaida kwenye maeneo ambayo yamekumbwa na janga kama Manyara?
Niseme, nitumie maneno ya hekima ya Kiingereza, nasema you fight while you talk and you talk while you fight. Unapambana wakati unaongea na unaongea wakati unapambana. Wakati tunatengeneza maisha ya kawaida ya rudi Manyara, je, tumeshaambiwa mvua zinaendelea. Je, mvua ikiendelea kutokea Manyara leo hii kwenye hali ile wanakuwaje? Ndio sababu nimesema kinga kwanza. Kwa hivyo pamoja na wamesema zaidi ya ekari 700 huko za mazao zimeondolewa. Hilo sasa ni jukumu lingine la operation ya kurudisha uhai wa binadamu, kushirikiana wote kwa pamoja badala ya kunyoshiana vidole. Wakati huu tunakuwa ni timu moja, baadaye tutajua kuuliza kwa nini limetokea, kwa nini limetokea. Lakini tatizo tulionalo Tanzania likishatokea tunazungumza Tunapambana na ile jambo lilotokea wakati huo, janga limetokea wakati huo, likishamalizika tunasema eti tuendelee kama kawaida. Hapana, sasa hivi tumeshapewa tahadhari zaidi ya mikoa 7, hali hii ipo. Je, usiku na mchana tunaamkaje kama nchi? Kuna sababu ukiwekeza kwenye kinga ni rahisi zaidi na haitachukua gharama kubwa kama kuwekeza kwenye tiba. Sasa tukiweza kuingia kwenye kinga sasa hivi, akili zetu zote, ningeweza nikasema akili zetu kwa kiasi kikubwa ziingie kwenye kinga. Maeneo mengine hata ya huko Manyara, maeneo mengine yaliyotangaziwa hali ya tata ya mvua zinazoweza zikatokea, tukaendelea kuelimisha mamlaka zilizopo. Wanasema sijui kamati za ulinzi na usalama, sawa, kamati za ulinzi na usalama zio za mkoa, za wilaya, ziko mpaka za kata, hata mpaka kwenye vijiji, watu wakaelimishwa namna gani ya kufanya, kuna potential kutokea namna hii, wakakinga, kwa sababu mvua inaweza ikatokea, maporomoko yakatokea ya karibu nyumba, ya karibu miundombinu, lakini ukaokoa uhai wa binadamu. Lakini sasa hapa iliyopo nitatoa mfano. Kwa mfano Dar es Salaam, eneo la Jangwani, tumeona kama wiki mbili zilizopita, wiki tatu, hali ilivyotokea tete pale, na hii hali inarudi mwaka baada ya mwaka, mwaka baada ya mwaka. Sasa unakuta tunajisahau. Unaweza kuona hata kituo cha mwendokasi kimejengwa kule Jangwani. Unajiuliza kwa nini? Nishawahi kuliuliza hata bungeni, kwa nini wajenge, hata serikali yenyewe iende kwenye hali za namna hiyo? Ule ni uhalifu tu wa ajabu. Sasa unakuta binadamu wanajisahau, na tuna tendency hiyo ya kutokujua thamani ya uhai wa binadamu, kwa sababu tungejua thamani ya uhai, hata maisha huko Manyara ingekuwa ni mtu mmoja tu amepoteza maisha, uwezi hata ungeuza Tanzania yote, uwezi ukarudisha uhai wa binadamu. Uhai wa binadamu hauna thamani, na uwezo ukauthaminisha na kitu chochote kile. Kwa hivyo niombe serikali, nishauri serikali na wote wenye nafasi na kila Mtanzania, sasa hivi tujitahidi kwa uwezo wetu wote kuwekeza bila kulaumiana. Nasisitiza hili swala la uhai ni uhai, umlaumu huyu wala yule. Na tumeona Mheshimiwa Rais amekatisha hata ziara yake toka Dubai, amerudi nyumbani, na yeye ni comforter in chief, yani mfariji mkuu. Basi wasaidizi wake washirikiane kwa pamoja na wenye mapenzi na wote wenye kuitakia mema mama Tanzania, tushirikiane pamoja kuhakikisha tahadhari zinawekwa kubwa zaidi, tahadhari zinatolewa zaidi. Hata kwa mfano hali ya watu wanasafiri, je, mkoa huu kusafiri ni salama? Je, jiji la Dar es Salaam mvua labda zinanyesha ukanda fulani, je, watu watoke majumbani au wabaki majumbani? Unawaelezea, utakiwa kusubiri mpaka litokee. Sasa haya mambo ya kusubiri, kwa mfano yanavyotokea hapo Jangwani kila mara, tunafanyaje? Kuna upepo mkali wamesema utatokea baharini huko. Unajua Tanzania bahari yetu ina urefu wa kilomita 1424 kuanzia Mtwara huko mpaka Tanga. Vyombo vya huko majini vifanye kazi yake namna gani? Au tusubiri mpaka boti huko zipate madhara ndio tena maisha yameshapotea ndio tuanze kuzungumza? Sasa hali ya hewa huko kwenye ndege zetu zinakuwaje? Mabasi yanayosafirisha watu inakuwaje? Ya mizigo inakuwaje? Maeneo hatarishi yote walioko kwenye miinuko inakuwaje? Namna ya kutoa taarifa sahihi inakuwaje? Sasa tuwekeze namna hiyo ili maisha ya binadamu yaendelee, wakati tunaweka kinga na hali ya uchumi iweze ikaendelea na kuendelea kuwafariji wale wengine.
Yaweze kuendelea.
Watu wa Red Cross wanafanyaje? Msalaba Mwekundu wanafanyaje? Je, wana vitendea kazi vya kutosha? Je, vyombo vya habari vinahamasishwaje? Na vinaweza vikapewa vyombo vya habari kama Radio One. Hata serikali badala ya kuwekeza kule inatoa ruzuku kwenye vyombo vya habari ili vyombo vya habari viache programu nyingine zote kuwekeza kwenye kutoa elimu ya namna hii, kuelimisha jamii, kuelimisha jamii, kuelimisha jamii, mitandao ya kijamii.
Ziweze kuendelea. Mheshimiwa,
Tuachane na mambo mengine, tuendelee kutoa elimu na kila wazo. Na kwenye janga usidharau wazo la mtu yeyote.
La mtu yoyote. Mheshimiwa,
Mtu yeyote anaweza kukupa taarifa na taarifa ikawa ni sahihi. Kwa wazee wetu walioona miundombinu mbalimbali, maeneo mbalimbali, maji yanayopita, watakwambia hapa palikuwa ni asili. Watu waliojenga kwenye maeneo ambayo yanakiuka utaratibu, mifumo yetu, mitaro na kwa hivyo kuna maeneo mengi inabidi yawe ni shirikishi.
Mheshimiwa James Mbatia, tunashukuru sana kwa muda wako na tunaamini tumejifunza mengi. Muda wetu sio rafiki sana, lakini tumepata yale ambayo tulikuwa tukihitaji na tunashukuru pia kwa kutupa muda wako asubuhi ya leo.